Our guest of honor, she's beautiful. She killed it. She nailed it. As a proud uncle, I am even prouder. So my name is Innocent Magambi. I'm Happy's uncle and Pastor Joseph's youngest brother. So I'm really, really happy to see you. And for me as a guest as well, I'm so grateful to see that my family has the largest family ever. So thank you so much, everyone, for coming, for honoring the invitation. And it's really great to see that we have big family, we have friends. Nashukuru sana kwa wabariki sana. Kwa hiyo, asante sana. Ikiwa chakula kiko tayari, tutakiombea. Hakijakuwa tayari. Kwa hiyo DJ, tupe muziki alafu tuendelee kuburudika. Punde si punde tutaanza kutumia chakula. Asante.
Tuwaalika at high table tuanze kwenda na kupokea chakula chetu, and after the ones here, then we'll pick a table here and then we'll proceed. Asante, mlo mwema. Asante. So unapokwenda kuchukua chakula, please nenda na sahani yako ili waweze kupatia msosi ambao wanauhitaji. Asante.
Kwanza mukabanza mukamubona. Nicyo gituma mubona dukoraniye ngaha tunezerewe twese, kandi ikaba icigwa ku bandi basigaye kugira na bene barongere mu kirenge ko yakoze, kugira ngo umuryango urundi tube ku wundi tugire kugira umunsi mukuru ko turiko turagira umunsi mukuru ngaha, kuko ntibafate ngo yaronse diplôme ntoyi ace yicara. Tugomba ko abana bacu batera imbere, batwereke akazoza keza. Nicyo gituma dukoraniye ngaha, umuryango ukoraniye ngaha, abavandimwe bene iwacu, kugira ngo dukore turiko turashimira umwana yakoze iki gikorwa kugira ngo ashike kuri intego yo kumara amashuri. Amen. Ni byiza cyane cyo tuba umuntu yokoza aho hanze birakubwira yuko wari umunsi mukuru kugira ngo umwana wacu yaronse umutsindo. Rero ibindi bizagukurikira mu nyuma turabibandanya kubabwira. Amen.
Kwa wale ambao wasikii lugha ya Kirundi, kiongozi ameshukuru sana kwa ujio wenu na pia kutuonyesha kwa nini tuko hapa, na amesema kwa machache kwamba tuko hapa kwa sababu ya mtoto wetu Happy ambaye amehitimu shule, na kwa leo tunachangia kwa furaha ambayo anayo na familia inayo. Na amesema kwamba kiwe kielelezo kwa watu wengine ambao bado wako shuleni na wanaendelea kupiganisha ili waweze kufikia hatua ambayo wamefikia, ili kesho na kesho yake tuweze kualikwa na kwenda kusherehekea na familia zingine kwa kushukuru Mungu na kushukuru kwa kazi ambayo ameitenda. Kwa hiyo tule tufurahi tukishukuru Mungu kwa yale ambayo ametendeka. Asante sana.
Praise God. Praise God. Again, praise God. Praise God once more.
Bwana Yesu asifiwe.
First and foremost, I want to thank everybody here today.
Kwanza naweza penda kuwashukuru watu wote mahali hapa.
I want to thank you guys for coming to support.
Nawashukuru kwa kuja na kuniunga mkono.
May God bless you all.
Mungu awabariki.
And now I would like to thank my family,
Na sasa naweza penda kushukuru familia yangu,
friends,
marafiki
for all the hard work that they have done thus far.
kwa kazi ngumu yote ambao walifanya.
I would like to thank
Babangu na mamangu.
I want to thank them for having supported me throughout those however many years it has been since I've been in college.
Napenda kuwashukuru kwa kuniunga mkono katika miaka yote ambayo nilikuwa katika college.
They have been my rock for all those years.
Wamekuwa kama mwamba kwangu katika hii miaka yote.
And there's not a single word or anything that I could give them to show my gratitude towards them.
Hakuna neno wala kitu ambacho naweza kuwapatia kuonesha shukurani yangu kwao.
Therefore, I thank them for all that they have done for me.
Kwa hiyo nawashukuru kwa yote ambayo wamefanya kwa ajili yangu,
And may God continue to bless them.
na Mungu aendelee kuwabariki.
I want to thank them for the financial support that they have provided,
Napenda kuwashukuru kwa kunisaidia kiuchumi,
for supporting me spiritually
kwa kunisaidia kwa kiroho
and physically as well.
na pia kimwili.
I would also like to thank my siblings,
Naweza penda kuwashukuru pia ndugu zangu,
my brother over here,
kakaangu ambaye anakaa pale,
my sisters over there.
pia dada zangu ambao wako pale.
I want to thank them for all they have done for all the years that I have been in college as well.
Napenda kuwashukuru kwa yale ambao wameyafanya katika miaka yote ambayo nilikuwa college.
They too have been there financially, emotionally, and physically.
Nao pia walinisaidia kiuchumi, kihisia pia na kimwili.
And I just want them to know how grateful I am for everything that they have done for me in those years.
Naweza penda wajue kwamba nawashukuru kwa yote ambao wameyafanya kwa ajili yangu katika miaka yote.
Because without my family, I would not be here today.
Sababu singekuwa kwa ajili ya familia yangu, singekuwa hapa leo.
And I would also like to thank my extended family.
Pia naweza penda kushukuru wengine familia yangu ya nje,
As you guys have already seen, my uncle who came all the way from Europe to come and support.
kama vile mjomba wangu ambaye alitoka Europe kuja kuniunga mkono.
May God bless him for giving up that time to come.
Mungu ambariki kwa kutoa muda wake na kuja.
And I also want to thank the family that came from Missouri, Pennsylvania.
Pia napenda kushukuru familia ambayo imetoka Missouri, Pennsylvania.
May God bless you guys for everything you guys have done, for driving all those hours to come support.
Mungu awabariki kwa kutembeza hayo masaa yote ili mje tu kuniunga mkono,
And those who also flew.
na wale ambao walitumia ndege kufika.
May God bless you all.
Mungu awabariki nyote.
And I also want to thank my church family.
Pia napenda kushukuru familia yangu kanisani.
May God bless you guys for the prayers that you have prayed,
Mungu awabariki kwa maombi ambayo mmeomba,
because there were days when I would say, it is time to give up.
sababu kuna siku ambazo zilifika nilipenda kuacha kabisa,
But because of those prayers that you guys prayed,
lakini kwa ajili ya maombi ambayo mmeniombea
and those who supported financially,
na wale ambao walinisaidia kiuchumi,
emotionally, may God bless you all.
kihisia, Mungu awabariki nyote.
May God bless you 10 times more.
Mungu awabariki maradufu.
I would like to thank all of my friends who have supported me thus far.
Pia naweza penda kushukuru marafiki yangu ambao wamenisaidia hadi nifike hapa.
May God bless you guys for everything you all have done.
Mungu awabariki kwa yote yale ambayo mmeyatenda,
For the words of encouragement not to give up.
kwa maneno kunihimiza ili nisikate tamaa.
And I know some of my friends were able to make it, some were not able to make it due to some personal things.
Najua kuna marafiki ambao waliweza kumaliza na wengine hawakuweza kumaliza sababu ya shida tofauti.
But I would like for every one of them to know that I appreciate everything you guys have done.
Lakini naweza penda wajue kwamba nawashukuru kwa yote ambao wameyatenda.
May God bless you all.
Mungu awabariki nyote.
Again, I want to thank everybody here who came.
Napenda kuwashukuru nyote ambao mmekuja,
Those from Fredericksburg,
Wale ambao mnatoka Fredericksburg,
those from Richmond,
ambao wanatoka Richmond,
those from Newport News,
ambao wanatoka Newport News
and everybody else that I am not able to name right now.
na wengine ambao siwezi sema kwa sasa,
Let me not forget DC area.
bila kusahau DC area,
May God bless you all.
na Mungu awabariki nyote.
Thank you very much. And if I did not name you, just know that I'm very grateful for the support.
Hata kama sikusema jina yako, jua kwamba nakushukuru kwa kuniunga mkono.
God bless you all.
Mungu awabariki.
Vigelegele, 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 vigelegele. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa hiyo acha niwaalike wazazi nao waje watuambie mawili matatu, alafu tuendelee na programu yetu. Karibu Mama Happy na Baba Happy.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mambo mengi ya kuongea sababu siku ya leo ni siku tofauti katika maisha ya familia. Tumepata ndani ya familia mwalimu wa masomo. Katika maisha yangu nimejaribu kufuata mambo ya walimu nikaishia katikati. Basi ninashukuru kwa binti yangu au binti yetu kuona mahali sisi tulishindwa, yeye ameperform. Tumchapie mikono. Kama vile binti katika ukoo au kabila ya Burundi walidharau sana wa binti, lakini acha nimpongeze kama vile binti, bila kujali yeye ni binti, akajipa moyo, akavumilia kwa miaka yake mpaka aweze kufika kwa lengo aliyojipangia. Tunamshukuru. Hatuwezi shukuru wengine kabla hatujashukuru yeye. Mungu akubariki. Nishukuru pia hii nchi, sababu hii nchi imerahisisha watoto wetu waweze kusoma. Unachukua mkopo, unasoma, utalipa kwa miaka. Kwetu ni vigumu. Ndiyo maana watoto wetu msome, sababu hii ni opportunity ya mzuri ndani ya nchi hii. Na tuombe watoto wetu, mkifika kwenye ofisi huko mbele, mtukumbuke, mkumbuke wazee. Nitashukuru kanisa, viongozi wa kanisa wanaweza wakasimama, ambao tunatumika pamoja, wachungaji wasimame. Tutamsimamisha mchungaji wa Roanoke asimame. Kwa kupunguza tu muda, kuna wengi ningesimamisha, lakini tumesaidiana kulea mtoto huyu. Tumemlea kwa maadili kwamba mtoto si wa mtu mmoja, na tuendelee kuwalea na kumlea hata kwa level zingine, milango ya baraka za mbele. Nitasema huyu mtoto tumempata na mke wangu mpendwa ambaye Mungu alinibariki. Amen. Kwa kusimama hapa, sisi wote wazazi wawili tukiwa wazima, ni furaha kubwa hata kwa watoto wote.
Familia nzima ambayo imetoka sehemu mbalimbali. Kwa mwisho tutawaonyesha ni familia gani. Tutachukua hata dakika kidogo muone familia iliyotoka mahali mahali mahali, wamekuja kwa ajili ya huyu mtoto kutusapoti. Nitashukuru community yetu ya Fredericksburg na maeneo mbalimbali, tumewaalika nanyi mmekubali kuja. Mungu awabariki. Tunashukuru kanisa hii ambayo imetupatia nafasi hii. Tulipofika Marekani, hawa ndo walikuwa walezi wetu. Kwa hiyo na wao tunawashukuru hata kama hatuone mwenyewe amekuja kupresent. Nishukuru community ya Richmond na nyinyi ngisi mmejitoa, wamama, wa baba, vijana, wa dada, tuendelee kushikamana. Mimi ninasema kwamba hii sio sherehe ya mtoto, bali ni sherehe ya sisi wote kuonana tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mrefu hatuonani, sasa tumeonana tena, ni furaha kubwa. Yeyote aliyeacha shughuli yake kwa kufika hapa, Mungu ambariki. Tunashukuru Mungu aliyemlinda mtoto kuanza masomo ya mwanzo alipoanza huko Mtabila, darasa la kwanza, la pili, alipofika darasa la tatu primary kule Mtabila, tukaja huku. Alipofika hapa akaanzia darasa la 4 pamoja na alipohitimu masomo ya kwanza, grade ya kwanza ilikuwa ya cake designer ama decoration, ile diploma akaipata, na akaona haitoshi, akajiongeza diploma ya pili ambayo ni hii ya walimu. Na kwa jumla hizo diploma zote tunazipa thamani kama familia, na naamini mengi tutayaona sasa kwenye tablo akianza kushika chake. Tumuombee ili apate kazi na Mungu amfungulie milango ya mbele. Tunashukuru kwa wote, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sina maneno mengi ya kuongea, mume wangu ameshamaliza yote. Mimi ni kukamilisha tu. Na nina furaha isiyokuwa na kifani. Nina furaha tele. Mwanangu wa kwanza amehitimu. Ni siku ambayo Bwana alipanga vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio. Na mimi sina mengi zaidi. Namshukuru Mungu sana kwa kuona amepiga hatua. Ukiona mtoto wako wa kwanza amepiga hatua mpaka anafika hii hatua ambayo amefika leo. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Ninashukuru sana. Najua mtoto hasa sisi wamama ambao wako na watoto wanajua kuamka asubuhi, kusafisha mtoto, kumwandalia nguo, viatu. Wamama najua mnajua hilo. Nashukuru sana sana. Ijapo na wababa wapo, lakini sisi wamama. Sisi wamama. Wamama mupo? Ndio. Nashukuru sana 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 tena sana kuona mwanangu wa kwanza. Jamani, simnipigie makofi basi. Furaha. Pia sio kumshukuru yeye mwenyewe, amemaliza, ila hakumaliza, aendelee. Pia namshukuru na kijana wangu Misha, ila yeye alimaliza, hakupenda sikukuu. Alisema mama, sipendi sikukuu, ila na yeye alimaliza. Nampatia sifa kwa Bwana. Mungu abarikiwe. Haleluya. Pia nashukuru sana kwa ujio wenu, jinsi tuliwaalika mkasikia mwaliko wetu. Jamani, Mungu awabariki sana, awazidishie maradufu. Hatuna cha kuwalipa, mmekuja kutusapoti. Bwana Yesu
Na muda wa kumpa. Na kwa sababu nimesimama hapa, acha nijianzie yako. Happy, tunakupenda sana. Familia yako iliyoko Italy inakubariki sana. Unajua sisi tu wamisionari, na wamisionari tunachokiomba Mungu huwa anatupatia. Kwa hiyo mimi na familia yangu tutakutafutia tikiti ya ndege ya kuja Europe kuja kutuona. Sasa kwa sababu sisi kazi tunayoifanya ni kazi ya huduma ya Mungu, sio ile ya kupewa pesa kila mwezi. Utatujulisha kabla ya miezi miwili au mitatu kwamba nataka nije, ili tuanze kupiga magoti tuombe Mungu atupatie hizo pesa na kukupatia wewe ukuje. Sawa? Kuna uwezekano hizo pesa zinatoka huku zinafika Europe tena zikarudia tena huku. Kwa hiyo tunahitaji tukuone Europe, Italy mwaka ujao, kama ni kesho, kama ni kesho yake, yani tarehe yoyote ambayo tutakayohitaji. Karibu sana, na huo ndio msaada wetu. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa una la kuongezea na kusindikiza gift yako, microphone iko hapa, jisikie huru.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu mtoto alinipendeza sana kwa hotuba yake. Haleluya. Niwashukuru wazazi namna walimsaidia kwa malezi. Ni kazi mingi mzazi anatenda kwa ajili ya mtoto, alijua hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tena wazazi walifanya maombi mengi, hata Mungu alituambia wakati tunatoka Afrika, mkifika Amerika, cha kwanza muombee manyumba ambao mtafika hapo. Ya pili ilikuwa ni kuombea watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiona haya tunaona ni jibu ya maombi. Haleluya. Najua watoto wengi wamoja hawafanyi sherehe ya kuonyesha wengine, ni wengi wamekwisha kupata madiploma kama haya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbuka ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna watoto wengi hata wamezaliwa hapa wanashindwa, lakini kuona watu wanatoka huko wanafika huko wanaweza, ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutasema mengi. Huyu mtoto anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nyumbani, kwa masomo, kanisani hachelewi. Haleluya. Protokolo hachelewi, ninamuona kila mara. Ubarikiwe sana mtoto. Mungu akubariki. Mungu akupe nguvu na mamlaka ya kufanya kazi yoyote. Na pamoja na familia yangu, ndugu yangu amefika hapa, na sisi wachungaji tunayo furaha sana kuona watu ambao waliitwa na Mungu na wale wenyewe wameumbwa na Mungu wanafikiria mahali kama hivi. Na tunawashukuru sana watu wote ambao tunakuwa kitu kimoja kwa kuomba kwa ajili ya wanafunzi. Tunaikaka na mahitaji ambao tunaombeaga wanafunzi, na nikiona hivi nasema Mungu anaanza kujibu, Mungu anaanza kujibu, si vile? Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua na watoto wengi wako wanaona nyinyi mkifanya hivi Hata watoto mnawapatia hamu ya na wao kusoma, na mimi nisome niwe kama nani fulani, na mimi niendelee, siku moja nitakuwa mwalimu ama atakuwa dokta, kwa kazi tofauti tu, sababu hicho baraka tuko nacho tulipewa kwa watoto wetu. Na kama vile baba ya mtoto alizungumza, mkumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Mkiona mzee anafika pale, mnamsaidia kwa kifedha, kwa yale yote ambayo mmeyafikiria, inakuwa msaada kwetu na kwa watu wengi. Na mimi pamoja na familia yangu tuna kazawadi kidogo, lakini ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Na mfanye maombi mengi, mfanye kazi nyingi. Hii ndio matunda sasa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhani wameshazungumza mengi. Kilicho muhimu ni kushukuru Mungu tu. Ukiwa kama Mungu amekutendea mema, yafaa kumshukuru, na Mungu naye anapendezwa na watu wa kumshukuru. Ndiyo maana tukiona watoto wakienda shuleni, wanasoma, wanamaliza, kweli yafaa tushukuru Mungu kama vile mwenzetu mama alivyosema. Sitasema mengi, kwa hayo sisi wote tunashukuru. Amen.
Basi kwa sababu sisi masafa ni marefu, naona muda mwingine tutanyorosha turudi nyumbani, na Mungu awabariki sote.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasimama hapa kama mchungaji wa Happy. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza namshukuru Mungu mwenye amemwezesha kufikia hii hatua na kumpatia diploma hii. Nasema Mungu apewe sifa. Maana nasema katika Yohana 15 ya kwamba hakuna lolote mnaweza mkaliweza pasipo mimi kuwawezesha. Kwa hiyo hatua ambayo Happy amefikia ni Mungu ambaye amemfikisha hapo, na ndio maana tunasema Mungu apewe sifa. Na shukuru tena kwa wazazi ambao wamemlea. Ukiona mtoto anafikia kutuheshimisha hivi, ni kusema amelelewa vizuri. Ninasema nao Mungu awabariki. Na acha nimshukuru kibinafsi, amekuwa binti mzuri ambaye amenyenyekea sana katika kumtumikia Mungu na amekuwa na bidii sana kufanya kazi ya Mungu. Katika binti ambao tunaowasifu, yeye ni mmoja wao, maana ninamshuhudia kama mchungaji wake, na ninasema Mungu ambariki. Na naendelea pia kumsihi kwa mambo mawili ama matatu.
Aendelee kuwa na bidii sana kwa yale yote ambayo ataendelea kuyafanya, na hata tunataka apate tena diploma ya juu kuliko yeye amepata. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki akuwe mwalimu tu, lakini tunataka akuwe kiongozi wa kituo, maana tuna ahadi ya kukua vichwa na kutawala juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema Methali 22 mstari wa 29 inasema, umemwona mwenye bidii atakaa na watu wa thamani, hatakaa na watu bure. Kulingana na bidii ya binti yetu, sahi hawezi kukaa na watu bure. Ofisi leo anawezi kukaa ndani, mimi siwezi nikakaa humo, lakini ambayo imemfikisha hapo ni bidii. Na ndio maana tunawasihi vijana wetu wote katika nchi ambayo tumefikia ndani, nchi ya opportunity, msizubae, muwe na vision na muende mbali mpaka mufikie vision yenu, na Mungu ataendelea kuwabariki. Na msi tena sana aendelee kutembea ndani ya woga wa Bwana, na Mungu aendelee kumuinua zaidi tena na zaidi, maana amekuwa mfano wa vijana wengi, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Mubawa, na mimi nafurahi sana kuona mtoto wetu Happy kufikia kulengo ambayo amefikia siku ya leo. Ni jambo ya kushukuru Mungu na kuona wabinti wetu, wasichana, wavulana wanajitoa kwa masomo mwa hii mji ya Amerika, sio jambo rahisi, kwa kuwa kama vile ndugu alisema, mzee alisema, kuna watoto walizaliwa hapa ni Waamerika hawapate hata karatasi ya nasari. Wengi wanakuwa wanasema tu anglais, mais makaratasi ya masomo hawakuweza kusoma kwa kupata madiploma hizi. Ni jambo ya kuencourager na kushukuru Mungu kuona watoto wetu zaidi tena wasichana kujitoa kusoma, hawahangaike na dolari kwa makampani, lakini wanatia masomo mbele. Inatuletea furaha sisi wazazi. Hata mimi ananiletea tena huzuni ya kusema na mimi ningekuwa na miaka kama yake, ningeenda na mie tena kufanya ya zaidi kwa ile ambayo nilipata wakati nilikuwa Afrika. Wajeni, wa vijana, mnanifuata? Mind well. Mnapata occasion tunawaleta huku, haiko juu ya kucheza, ni kusoma na kututosha chini, na sisi tupate meya wa Virginia. Ndio objectif 2050. Tunafika kwa ofisi ya meya wa Virginia, tunakutana na mtoto wetu mwenye tulitosha Afrika ama tulizalia hapa. Na hiyo hata mikanda iko ya mubaya nini, Trump hatatuweza tena. Na kwa hiyo nashukuru dada, courage na uendelee. Niliambia vijana, sie tuko kumakarto kukichwa, hatupendi nyie watoto wetu mtufuate kule, tuanze gombania makarto kwa Amazon ama kumasomo vikoropo. Ile sipendi mimi. Napenda watoto wetu wakuwe mu maofisi, wakuwe wa supervisor, wakuwe wa manager. Haiko baba Mubawa karto, Fortina Mubawa karto, nwenda hatupendi. Inabidi kusoma, tuliwaleta juu musome, masomo njo yote. Hawezi kuwa rais wa nchi hauna diploma. Na nimesema tena, hatutakuya tena kusherekea madiploma za chini, tunapenda wa masters, wa bachelors. Mama api nikuwe kule kukarto ku masomo, wewe uko principal. Na wanasema mtoto wa Mubawa ndio principal wa hii high school. Ile ndio tunafurahia na ile ndio tatupatia sifa, na Mungu akubariki na courage.
Usichoke, uendelee mbele. Masomo haina miaka na haina mwisho. Ufike kule kileleni, ukue juu, director, director, director. Mungu akubariki sana. Tungefika na mama naye alifurahi, lakini mtoto ni mgonjwa, mdogo yako, na akasema kupatie hapi kitu kidogo imsaidie ile nguvu amepoteza apate matunda. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mie niko hapa, niko babake mkuu wa Happy. Tunafurahi sana, tumetoka vizuri kuona mtoto wetu amefikia kiwango hiki. Tulikuwa tunaomba sana jinsi wanavyosema watoto wenyewe wanasoma, msimalizie tu aseme tupate diplome tuende kugombania maboksi kama vile baba anasema. Hapana, tusome. Hii ndio wakati wa kusoma ili tupate sie wenyewe tukiingia kwa ofisi tunakuta ndugu yetu kule. Tuangalie kwa wenzetu wa Somali, ukienda kwa ofisi fulani utakuta watoto wao wako juu. Ndio maana tunamwombea sana asiachie. Mtu anataka kutumika, anaendelea anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio zawadi ndogo na hapa mtoto wangu, na Mungu akusaidie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninasimama hapa kama mzazi wake wa kiroho ili kuweza kumshukuru mtoto wangu kwa kazi ambayo anaifanya. Kwa kweli, wakati tumefika hapa Marekani tumewakuta bado wangali chini, lakini fikiria miaka ambayo tumefanya hapa, mtoto kama mwanamke kujikaza mpaka kufikia kumaliza masomo sio rahisi. Usipokuwa na ile bidii na ile utiifu wa wazazi ni vigumu. Walio wengi wanaishia makampuni. Niongeze tu kitu kimoja kwa binti wangu. Kusoma ni kitu kimoja na kutafuta kazi ni kitu kingine. Tumewaona watoto wengi wamepata madiplome, lakini sasa waambie wende watafute kazi, wanashindwa. Sijui kama mnaogopa mabiro. Sisi wazazi wenu tulitoka Afrika, hatujui biro, lakini nyinyi watoto wetu mkiingia mule mubiro, tutaingia na vifua viko bombe, tunasema watoto wetu wako kule. Kama tuko na shida, tunajua nikiingia hapa nitakuta hapa atanisemea, nikiingia hapa nitakuta fulani atanifanyizia hiki. Na ndio maana mnaona wenyewe wanatangulia, wanasema sie tusikwe makarto na mwe makarto, ni aibu. Ni bora basi ungeacha hata kusoma kuliko usome upate college umalize alafu uingie makarto. Hiyo ni aibu sana, unakuwa kama vile mtu mwenye hakwenda masomo. Kumbe nikupatie courage, usiishie hapo, masomo haikuwa na mwisho. Hata si wazee hivi tuko tunatamani kusoma, isipokuwa Kiingereza tu kutushinda, kama tushakuwa na manivo moya ya yulu zaidi sana. Masomo haina mwisho. Hata ukiolewa soma, itakusaidia huko mbele. Amen, amen. Basi sitasema mengi, nafikiria yale ambayo waliotangulia wamesema ni mengi, na zawadi ya mzazi haikuwaki kidogo. Hii itakusaidia kwa ajili ya maisha yako.
Asante sana kwa yale yote ambayo yameongelewa na zawadi pia zinapokelewa. Kwa hiyo kuna kundi ambayo inakuja, kwa hiyo tukipokea vigelegele, familia karibu na gift zenu. Karibu, karibu, karibu.
Niko na sahau ingine maombi ya kumwombea dada yetu hapa. Yeye ni Eva. Tunapaswa tumuombee Adamu naye akuje, kwa sababu kilichounganisha Mungu wanadamu wasikitenganishe. Na kwa hiyo mama, sina mengi ya kupatie, lakini nakupatia baraka zangu kila siku ya kuomba, nitakuwa naomba Adamu akuje na wenzako wote, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kama kuna wamama kutoka Richmond wafike hapa mbele. Yesu asifiwe. Tunasimama kama wamama wa Richmond Free Methodist. Ndiyo, huyu ni mtoto wetu, tuna furaha sana sana tena sana, na hatuna mengi ya kusema, ila sio sisi tu, wengine wanaumwa hawakupata muda wa kufika, ila sisi ambao tumefika tumewakilisha wengine. Kwa hiyo tunayo bahasha ndogo kama wamama zako, hatukusahau. Amena. Najua mahitaji ni mengi, haujapata kazi ambayo umehitimu, umepata degree yake, lakini wakati utakuwa unatembea tembea kwa apply, labda utapata petroli ambayo itakupeleka hata siku moja. Kwa hiyo hii ndio bahasha ya wamama wote ambao unajua wako pale kanisani. Amena, na ubarikiwe sana. Amen. Wamama tunamaliza. Ninasimama tena kwa niaba ya Semerera Kwaya. Kila mwimbaji wa Semerera Kwaya ambaye yuko hapa niombe asimame afike hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunayo furaha sana kama Semerera Kwaya. Tunayo furaha ambayo haiwezi elezewa, kwa sababu tuna furaha sababu mwimbaji wetu amehitimu masomo, lakini wamesema usisimamishe hapa, uendelee. Kwa hiyo kama kwaya Semerera, huyu ni kiongozi wetu wa ndani ya kwaya, ni vice president. Kwa hiyo hatungebudi kutafuta hata gazi ya siku moja ambayo itatutembeza kutafuta kazi, sababu hautaenda na miguu. Kwa hiyo kama kwaya Semerera tumeona tutoe hata gazi ya siku moja, utafurahi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina zawadi yangu ya kipekee. Sina cha kupatia, lakini zawadi yangu haipambii kwa nje, lakini hata viko ndani ni vya mzuri. Amen. Na niko hapa kumwambia pongeza sana kwa kazi ambayo anafanya. Si kila mtu ambaye anafika katika level hii yenye anafika yeko, na si kwa nguvu zake, ni kwa neema za Mungu. Na niko hapa kumpatia zawadi hii pamoja na familia yangu. Hamuna kitu cha lazima sana, kama atafungula angalie, sijui, lakini ipokee tu na roho moya kadiri ya gisi ilivyo. Amen.
Hebu tuliza kidogo, hebu tuliza kidogo. Utapata baadaye, utaipika baadaye. Subiri kwanza kidogo, nipe dakika 5 Je, kwa muda huyu nataka nishukuru sana wazazi wa Happiness kwa kazi nzuri mmefanya, isikuwa sio pesa. Kusomesha mtoto kwenda kurudi mchana nini na mizunguko ya kazi, hiyo ni kazi kubwa sana. Tunawapongeza sana, congratulations. Nikifika upande mwingine nataka ni congrats huyu dada yetu kwa kazi nzuri amefanya. Nafikiri nikirudi kule nyuma, nataka ni kwa ngambo ya community Burundians, watoto wetu wa Burundi community, mnaendelea mnafanya kazi nzuri sana. Nafikiri sherehe ya kwanza niliwahi kufanya kwa vijana wetu tumeleta kwa community yake ilikuwa mwaka 97. Mtoto wa kwanza alitualika alikuwa Jean Pierre, mtoto wa Remi. Sherehe tumeifanya tukaburudika hivyo hivyo, tukakuwa vizuri, akaondoka huyo. Baadaye nilikuwa kwenye sherehe ya nani huyo Madeleine yuko hapa na akahitimu university miaka mingapi? Minne, sijui mitatu. Kazi nzuri mmefanya hiyo, tunashukuru sana sisi wazazi. Alafu juzi tukaendelea na mtoto wa kijana Heritier, babake ni mwalimu Alois, mama yake kwa hapo. Ni kazi nzuri kwa mnafanya kwa community yetu. Baadaye juzi ilikuwa nafikiri hao kwenye Richmond, nikifika kwa upande hapa Fredericksburg, tulikuwa na sherehe ya Jamali kwa hapa, naye alifanya kazi nzuri sana, wazazi wapigie makofi. Alafu wengine nakumbuka kichwani ni familia ya dada yake na Festo pale, naye nilipata mwaliko yake, niko hapa na amefanya kazi nzuri sana. Sasa leo tuko hapa kwa huyu Happiness. Unaona wabinti wavulana wote hapa wanasonga mbele. Hiyo ni kazi nzuri, hata watu wapigie makofi kwanza. Muendelee, hata nasikia na wengine wako nyuma. Nataka muonyeshe mfano, waendelee kufanya kazi nzuri. Kama pasa iliongea, usiende kwa makato, maofisi. Mnagonga, yetu ni usodano, utapata kazi pale. Itakuwa mfano. Sasa nipata kazi watu kadogo ya kwenye kama nini sasa.
Hello. Can everybody hear me? Before I begin,
Mbele nianze.
I would like everybody to clap for Sister Happy right here. Louder! I can't hear you guys. Today is a very, very happy day
Leo ni siku ya furaha,
for Happy
kwa furaha Happy
and for us too.
na kwetu pia.
Especially for Happy because she has accomplished something amazing.
Kwa sana sana Happy sababu amefanya kitu kizuri.
It takes hard work to go from elementary school,
Inachukua ujasiri wala nguvu kutoka kwenye masomo ya watoto kuingia ku middle school, kuingia ku high school, alafu kuingia ku college.
middle school, high school, and then you get to college. And now she's finally here finished.
Sasa hapa iko hapa ishamaliza.
And it's a long journey,
Ni safari ndefu
and it's very, very hard.
na pia ni safari ngumu.
So we should also be happy for her.
Kwa hiyo na sisi pia tungemfurahia.
We as Burundians,
Sisi kama Warundi, kama Wakongomani na Watanzania
as Congolese, Tanzanians, we should be very, very happy for her because she has accomplished something so amazing.
tungemfurahia sababu amefikia lengo nzuri sana.
Let's clap for her again. Hey, louder. I'm standing here
Nasimama hapa
as a representative
kama mtu wa kuwakilisha
of an organization called Ubumwe.
na organization inaitwa Umoja.
I'm the treasurer.
Mimi ndio mwenye anaweka hazina
She's the director of programming.
na yeye ndio anaongoza programu, ndio maana iko mahali hapa.
Oh, that's why she's up here. And I would like to introduce our two other board members.
Naweza penda kuonesha watu wake wawili.
Alex Abel and Maya Abel, to give a little information about Ubumwe.
Naweza penda niwaambie kitu Kuhusu umoja,
We are a nonprofit organization, and we mainly seek to empower Burundian youth,
na tunatafutisha sana kuwaongeza nguvu wa Warundi vijana
empower them to seek higher education.
na kuwasaidia ili watafute masomo juu,
And we do that in multiple ways.
na tunafanya hayo kupitia njia tofauti.
There's a lot of opportunities that we offer to students.
Tunapatia wanafunzi opportunities za mingi sana.
One thing we do
Kitu kimoja ambacho tunakifanya
is that we offer tutoring for college students, high school students.
na tunafanya kujifunza, wala tunawasaidia watu kujifunza wa college wanafunzi,
We give scholarships to college students who ever need monetary assistance.
na tunapatia scholarship kwa wanafunzi wa college,
We offer resume workshop.
na tunasaidia resume ya kuanza kupata kazi,
And through resume workshop, we're able to help newly graduated high school students, college students find jobs.
na kupitia hiyo programu tunasaidia wanafunzi ambao wanamaliza masomo kupata kazi.
So that's why I'm standing here in front of you guys to just give information of who we are.
Ndio maana nasimama hapa kuambia kuhusu sisi kama sisi ni wanani.
So if there's any college students up here or high school students who are going to graduate soon,
Kama kwako wanafunzi wa college wala wa high school ambao watamaliza masomo,
if you feel like you need help through tutoring, through monetary assistance, through resume workshop, you can reach out to us,
ukijisikia unahitaji msaada kujifunza, kuanzisha resume, unaweza kuja kwetu
and we'll be able to provide you with the assistance.
na tunaweza tukakusaidia.
And we are, as an organization,
Na sisi kama umoja
we have brought a gift for Happy.
tulileta zawadi kwa Happy
And just to say, we are very proud of her.
ili ya kusema kwamba tunamfurahia,
We're very happy that she has accomplished something so amazing.
tunafurahi kwamba amefikia kitu kizuri.
And I would also encourage
Pia naweza
those who are thinking about going to school,
penda kuhimiza wale ambao wanapenda enda shuleni, wale ambao wako high school,
those who are in high school, those who are just starting out college.
wale ambao wanaanza college.
I would like to encourage them to continue.
Naweza penda kuwahimiza waendelee.
I know it can be hard,
Najua inaweza kuwa ngumu,
but if you push through,
lakini ukiendelea kujisukuma utafika pale unapenda fika,
you'll get where you want to get. And you're going to accomplish something that's going to make your parents proud, your friends proud,
na utafikia lengo ambalo unaweza kufurahisha wazazi wako na marafiki zako, na pia kama majirani zako.
and as a community proud. So thank you very much.
Kwa hiyo asanteni sana.
One more time, let's clap for Happy and be loud, please. All right, thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona nisiondoke nyumbani bila kusema hongera sana dada yetu kwa hatua umefanya ya kumaliza masomo yako. Mungu akubariki, Mungu azidi kukupa unachohitaji sana sana katika masomo. Haikukuwa rahisi, sio rahisi kumaliza masomo, lakini kwa ulivyofikisha hapo ulipo, na kama wengine waliposema au wamesema, uendelee mbele, uendelee mbele, kwa sababu masomo hayaishi, masomo yanaendelea, na uendelee mbele kwa ndoto yako uliyohitaji itimilike, na nina imani itatimilika na itaendelea kwa uwezo wa Mungu. Na kitu tu nakuomba dada yangu, jinsi unamtumikia Mungu na jinsi utaendelea kumtumikia Mungu, ndio jinsi Mungu ataendelea kukuonyesha maajabu na miujiza, na wewe kuna siku utakuja kufurahia katika maisha
Hiyo sijui kwamba Happy ana neno la kumalizia.
Praise God.
Amen.
I would just like to say thank you to everyone. May God bless you all. May God bless every single person that contributed, whether monetary wise, those who provided help, those who provided monetary wise, who gave their energy to support my family in making all of this happen.
Usijisifu
May God bless each and every individual. And I would like to just say, thanks be to God that I have gotten to this stage. May God be blessed because it was all possible because He gave me the strength to be able to push forward. It would not have been possible if I had stopped praying and listening to those who encouraged me. So I'm very thankful to all of those who prayed, all of those who supported, whether it was sitting by my side while I did my homework, or just giving me the encouragement to continue going forward. Those who prayed with me and those who prayed for me, may God bless you all. May He bless you guys 10 times more than you were looking forward to.
Usijisifu unajua kukimbia, msifu anayekukimbiza.
Kwa hiyo tunaenda kuomba shemeji ili aweze kufunga na ombi. Asante sana.
Wakiwa bado wanachukua picha, tunamalizia sherehe yetu. Asante, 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 asante sana. Oh. Tungekuwa na uwezo tungesimamisha jua, lakini huo uwezo hatuna nao, ulionekana tu kwa mitume wetu wa mbele. Kwa hiyo tunashukuru, mambo ni matamu, lakini tukimaliza yote tunaweza lala, tunaweza chukua hata siku kadhaa. Kwa hiyo tutaenda kumaliza, alafu tutawaonyesha familia tukimaliza, tukishamaliza kuomba na watu wakianza kutoa meza na kadhalika, ndio tutawaonyesha ili tuachie uhuru, wenyewe wataanza kupangua vitu. Tunamwalika Mama Judith, ni mama mkubwa yake na Happy mwenyewe anaishi vizuri. Njoo uombe utufungie mkutano wetu wa siku ya leo, tukishukuru wote. Watoto mnabaki nyuma, msiogope, tutachangia chakula, tutaleta masoda ili sikukuu zote zifanyike. If you graduate, don't worry. Let us know. We're going to bring food, we're going to bring soda, everything you need. But we need your graduation to be published. We don't want to hide under table your degree. You understand, guys? Okay, asante.
Turagushimiye Data kuko watugiriye neza. Mwami Yesu Kristo, uhabwe icubahiro, usimusigwe hejuru. Wakoze ibitangaza bikomeye, mubyeyi wacu mwiza. Turagushimiye Mana kuko wadukunze. Mwami Mana, Mana yacu, turagushimiye kuba umwana wacu. Mwami Mana yacu, Databuja we uri mu ijuru, wamurinze kuva Mwami mu mashuri ya mbere kugeza uyu munsi. Mwami Yesu, uhabwe icubahiro, usimusigwe hejuru, Databuja uri mu ijuru. Turagushimiye Mana, ni ku bandi bana Mana yacu wakoreye ibikomeye n'ibihambaye ukabagwanirira. Mwami Mana yacu uri mu ijuru, uhabwe icubahiro, turagushimiye Mana. Twongeye Mana yacu uri mu ijuru gusaba Mana n'abasigaye nabo, Yesu Kristo, uje ubaza imbere, Databuja we uri mu ijuru, nabo Mana tuje twishime, Mwami Yesu Kristo, bageze hano, Databuja we uri mu ijuru. Mana, kuko biragoye, Mwami Yesu Kristo, kuko Mana yacu uri mu ijuru ni nk'umusozi, Databuja we uri mu ijuru. Ariko Mana, turaragize mu biganza byawe, uze ubashoboze, uze ubagenderere, uze ugendane nabo, uze ubane nabo kugeza aho barosika, Mana yacu, nabo Mwami kuri runo rugero, Databuja uri mu ijuru bukoze. Mwami Yesu, turagushimiye Mana, ababanyi, abagenzi, inshuti n'imiryango, Mwami Yesu Kristo, ndetse n'amasengero, Mwami Mana yacu, yitabwe, Mwami Yesu Kristo, kuri uyu munsi mukuru w'umwana wacu. Mwami Yesu, habwe icubahiro, ubahezagire Papa, ndetse n'aho bakwiye Mana basubize ibindi byuzuye, Mwami Yesu Kristo. Data, benshi bavuye kure hirya no hino. Mwami Mana yacu uri mu ijuru, habwe icubahiro, usimusigwe hejuru. Ndetse Mana, ni benshi baretse Mana ibikorwa byabo, ariko Mwami Yesu Kristo bagize ati tuhebe ibyo twari dukwiriye gukora, ariko dusigaye ahantu. Mwami Mana, turakwinginze ngo ubahezagire, ubazigame, ubazitirire, ubagendere, ubagirire neza. Mwami Mana yacu uri mu ijuru, turakweretse n'umwana wacu Mwami Databuja we uri mu ijuru, uje umuronderera akazi keza Papa, ntazarekere hano. Yesu Kristo w'i Nazareti, uje umuzigame Mana, kuko Satani, Mwami Yesu Kristo, atega imitego hirya no hino. Turakwinginze Mana ngo uje umuzigame, uje umuzigamire no mu bikorwa byawe, Databuja we uri mu ijuru, na cyane cyane mu bikorwa byawe, mu bikorwa byawe, Yesu Kristo w'i Nazareti, uze umuzigame no kumuzitirira, uze umuhe ubwenge, Databuja we uri mu ijuru, Yesu Kristo, bwo kumenya ijambo ryawe. Mwami Mana Data uri mu ijuru, aze yibuke Mana aho yavuye, aze yibuke Mana uburyo Mwami Yesu Kristo wabanye nawe. Uri Imana ushoboye byose. Urakoze Mutabazi mwiza, urakoze Mwami Yesu Kristo, turagushimiye, turagukengurukiye. Muri rya zina ryawe ryera Mana tugusabye twizeye, amen, amen, amen.
Nitaita familia watakuja hapa tupate picha. Tutaalika familia ya, tuko wakwe tano katika hii familia, na nitaita jina na watoto wanakuja na familia. Familia ya Bernard, Pastor Bernard wa Missouri, tuko na mjukuu kutoka kwa ile familia, atafika hapa mbele kama forward. Tunaomba familia ya Janvier, Niyungeko Janvier ikuye hapa mbele. Naenda kuanzia wakubwa kwa wadogo. Niyungeko Janvier, familia yake ikuye. Familia ya Bashemkiwa wote wakuje. Familia ya Mwezi Gisabo ikaribie. Familia ya Mwezi. Okay. Familia yangu Josephat. Familia yote yote, watoto wote mkue. Edisa, tuko na Neema, tunaalika Fredi, Sandrine na Pasi. Tuko na familia imetoka Tennessee. Familia imetoka Tennessee. Familia imetoka Tennessee. Kwa kutuchukua picha, achukue picha kubwa. Sijui kama nimesahau wengine. Tunaomba, tuko na mgeni kutoka mdogo wangu wa tumbo moja, Magambi Innocent, ni misionari tena anahusika na kazi ya kutetea wakimbizi kule Malawi. Nafikiri akaribie. Huyo ni misionari tena anatetea wakimbizi. Kama ndugu yako iko Malawi anapata shida mwa ile nchi, umtafute, ataingia mpaka kwa ofisi ya president. Ninaalika familia ya Gerard. Gerard ni mkubwa yangu kwa mimi. Kuko wengine ukigusa kwa hii familia unagusa familia yetu. Tushuke shuke tufanye hivi, picha iwe kubwa, mtusaidie kubomoa kule. Asante, asante, asante. Tuna familia kubwa.